Odi.
Karibu, karibu.
Asante bwana. Aisee, habari?
Salama tu blaza.
Kwema.
Kwema sana.
Ah, aisee, samahani, naweza kupata maji ya kunywa?
Ndio unaweza kupata kwani?
Ah, nitashukuru aisee, naomba bwana, maana nina kiu sana hapa.
Ah, sawa.
Ah, asante. Nashukuru sana.
Blaza unaonekana una shida sana.
Ah, hamna. Kawaida tu mdogo wangu. Kawaida. Tena nashukuru sana kwa maji. Nashukuru. Sijui njia inaweza katoka hii.
Ah, hii inatoka blaza.
Inatoka. Ah, nashukuru sana.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Ah, karibu.
Ah, asante.
Shosti.
Niambia shogangu.
Vipi mzima?
Uko poa? Niko poa shogangu. Je,
Sasa shoga yangu, mimi nataka nitoke kidogo.
unaenda wapi shogangu?
Mwenzangu, naenda kutembea tembea huko.
Sokoni ama unaenda ma? Wala sikuelewi saa hizi ruti la kutoka. Unaingia unatoka unaingia unapata vitu jipya shogangu eh?
Hapana rafiki yangu.
Tuambizanage shogangu, si unajua tena.
Amna, ngoja nitembee tembee tu huko.
Sisi ni ndugu, si unajua tena.
Afu leo sijisikia hata vizuri, kwa hiyo nimependa kutoka toka.
Ujisikie vizuri kivipi au unaumwa?
Basi sijui yaani roho yangu haiko sawa. Basi sawa, ngoja mimi niende.
Basi poa shogangu, basi utembebee karoti oh, si unajua tena.
Haya poa.
Mambo ya jikoni, si unajua tena.
Haya poa bwana.
Haya poa shogangu.
Asante. Habari ya saizi?
Nzuri.
Kwema.
Wema, karibu.
Samahani, pana chakula hapa? Maana njaa.
Imeisha, imebaki makani.
Ah, kambi. Da. Naomba hizo shilingi ngapi kwanza?
1000.
1000. Basi naomba bwana, na njaa hapa. Ah. Sasa mke wangu nini unanifanyia hivyo lakini jamani? Ah.
Nafanya nini?
Sasa mbona umetupa mabegi nje?
Kwa hiyo siku zote unatafuta vitafutiki. Ndivyo? Kila siku matembele. Mwanaume gani wewe?
Sio maana shem. Sio maana.
Shemu, ongea na mwenzio huyu. Kwani mimi kosa langu nini?
Nawe umezidi.
Kaka, chakula tayari. Kaka, chakula tayari.
Naam. Ah, asante. Nashukuru.
Kwani siwezi kuna nini kufanya hata kazi yoyote ile nika nani ili
Ungesema kabla hujala.
Sasa dadangu, muda ule njaa ilikuwa inanisumbua, ndio maana nilishindwa kusema.
Sasa hata kama inakusumbua ungefika ungesema dada nakula afu nitalipa.
Samahani.
Sasa samani ni biashara kakaangu.
Basi naomba unipe kazi yoyote ile nifanye.
Ungesema kuwa nafanya naja nakula hapa nitafanya kazi, mimi ningejua nafanyaje.
Uwe na huruma basi, nilikuwa na njaa ndio maana nilishindwa kuongea.
Sijakataa kakaangu kwamba ulikuwa na huruma, lakini ungeniambia mapema mimi ningejua.
Shemeji, kumbe ni wewe.
Ah, shemu vipi?
Mbona kama makelele makelele humu ndani vipi?
Shemu, nimekula chakula hapo ilikuwa inanisumbua shingo kama unavyojua. Kwa hiyo sasa huyu anadai pesa yake na mimi hapa sina pesa kweli, na chakula nimekula ndio.
Aha. Sasa sikia.
Ndio shemu.
Nakulipia.
Aha. Asante sana shemu.
Alafu tutaondoka wote. Yaani nakulipia alafu tunaenda. Kuna sehemu nataka nikupeleke kwa kakaangu pale.
Wapi sasa huko? Aha, kwa kakako.
Tunaweza tukapata hata kazi.
Sawa shemu. Nashukuru.
Haya dada.
Nyingine mwaga mna huruma basi.
Ya.
Mbona sasa watu na huruma mchana kuja kunisaidia hapa?
Twende. Sasa basi jamani.
Ah, sawa. Kwa hiyo eneo lote la kwako. Tunaona maisha mazuri sana.
Kupambana. Inabidi tupambane mambo yakae sawa. Ndio hivyo. Karibu. Haina shida bwana, usitoe, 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 haina shida.
Lakini sasa kakako umemjulisha kwamba mimi nakuja?
Nitazungumza naye kwa sababu saizi hayupo.
Ah, sijakaja kunifukuza na giza limeingia nitalala wapi yani?
Hamna shida, wewe usijali. Kila kitu kitakaa sawa. Karibu.
Asante.
Karibu. Ewe, shemeji, mbona hivyo? Kaa hapa.
Ah, manguo haya msingi kachafua.
Hata usijali. Hata usijali. Sie tupo, si tutafua bwana. Ndio hapa bwana. Jisikie uko nyumbani.
Ah, sawa sawa. Lakini hivi shemu, kaka yako anarudi wakati gani labda?
Hata usijali, ila kama wiki mbili.
Sasa wiki mbili zote mimi watanitia mwizi kweli nikibaki hapa?
Hapana, mimi sinaenda, nitanani. Nitakuja, naenda na beba vitu vyangu afu then nakuja.
Ah,
Tunakuwa tunaishi wote.
sawa. Lakini basi jaribu hata kuongea kama kuna kibarua chochote ili nipambanie niwe nafanya kazi.
Yaani hapa umefika.
Unajua kukaa tu sehemu eti eh?
Kazi nyingi, hapa kazi nyingi.
Kwa hiyo maokoto yako safi.
Kazi nyingi tu. Uhakika. Hata usijali, kila kitu kitakaa sawa.
Ah, nitafurahi sana. Na nitashukuru.
Yaani kila kitu kitakaa sawa, hata usijali.
Sawa. Ah, lakini hivi naweza nikapata nafasi kweli ya kukutana na yule rafiki yako, maana nimemkumbuka japo kama nitendea mambo ya ajabu.
Lakini yaani wewe, ili mtu akufanyia vile afu bado tena unamhitaji.
Sasa unajua tena nilimpenda sana.
Ila usijali, kila kitu kitakaa sawa.
Sawa.
Si unajua maisha yanabadilika siku moja moja moja, akili yako ikikaa sawa mwenyewe utaelewa.
Kwa hiyo unaona kuja kukaa hapa hapa.
Tunakuwa tunaishi wote. Kwani wewe hupendi?
Ha, napenda.
Ndio hivyo bwana, toka tunakaa wote hapa.
Napenda. Mimi na wewe. Na kako ni mkali sana hapa au ni mtu wa mianda lini?
Ni mtu wa masafa masafa.
Kwa mtu tutakuwa watu wawili tu mimi na wewe.
Mimi na wewe tu.
Sawa. Sawa sawa. Basi nashukuru kwa ukarimu wako.
Utafanya kazi tu kama mtu mwingine kawaida.
Ah. Sawa.
Siwezi kukuonyesha sana. Unajua mimi najua kwamba wewe ni binadamu. Sasa hizi natoka, then kesho nitarudi, ndio tutaanza kuishi pamoja.
Ndio. Sawa. Nashukuru sana kwa ukarimu wako. Barikiwe kwa kweli.
Hata usijali, hata usijali.
Nashukuru sana. Ah, nashukuru sana.
Binadamu inabidi tu hivi.
Sawa sawa. Ah, nashukuru. Ah, basi nashukuru.
Tuonane kesho.
Nashukuru sana.
Ah,
Nashukuru.
Mbona unavaa viatu sijui?
Ha?
Mbona unavaa viatu?
Kama navaa viatu? Sinavaa viatu au?
Wapi tena asubuhi asubuhi eti?
Ah, na mishe zangu tu. Kwa hiyo tutakutana baadaye au?
Sasa hizi? Naomba hela.
Hela?
Yaani unaondoka tu wewe vipi? Mbona hujaacha chochote hapo ndani alafu unajua tunajua ningeomba hela nini bwana?
Hela ya nini? Kwa nini sijakupatia hela jana?
Yaani niliomba hela ya kumtumia mama, nikaomba hela ya kushukia.
Aha. Kwa hiyo ukatuma yote.
Sasa wewe nimenipatia 10,000. Sasa mama nimtumie shilingi ngapi?
Wewe 10,000 ndio umemaliza siku nzima? Kwa siku moja ushamaliza 10,000?
Niambia ni mpaka sikuelewi.
Ah,
Bora yani unanikoromea, yani sielewi vizuri. Ah.
sio mimi nakukoromea, wewe ndo unazingua. Ah, bwana.
Unazinguaje?
Mimi nawahi.
Hebu kwanza mbona sikuelewi vizuri?
Kuna michongo mimi nachelewa hapa.
Yaani mimi michongo yako ya muhimu kuliko mimi.
Ah, eh? Tutazungumza.
Wewe usibe. Mbona vipi mbona?
Tutazungumza.
Mfukuza yule huyu naye kama anatibua. Sasa nitafanyaje? Niishije mimi hii dunia? Ah, sijielewi mimi nipo dunia ngapi? Mzima eh? Asalimie, salimie. Marahaba mzima eh? Mzima? Ah, shoga vipi? Na mabegi shoga yangu vipi saa hizi hivi? Jioni jioni. Nini?
shoga yangu, ngoja nikwambie kitu. Mimi naenda kule kwa kaka. Unajua kaka ameondoka.
Shoga yangu. Kwamba tatezi jipya mwenzangu.
Amna bwana, naenda tu hapo kwa kaka. Kaka ameondoka, kwa hiyo kaniachia ile nyumba niendelee kuishi mpaka atakaporudi.
Shoga bwana. Ongeaga wewe. Sio ulikuwa nasema shoga yangu andaa, kumbe andaa mpata pesa.
Kweli mimi tena?
Kwa tuonyesha nange shemeji. Sio unajua tena.
Hapana, hapana, kwa kweli shoga yangu mimi ndio hivyo naenda.
Wewe. Kwa hiyo wapi sehemu gani ulipo sasa?
Mtu wapi tu hapo.
Sawa shoga yangu. Mbona kama upo sawa sijui una wazo gani yani? Sawa, nashukuru.
Ah, basi msalimie shemeji.
Msalimie. Asalimie. Msalimie, mimi nitakutafuta huko. Taja tena. Niliompata saizi angalau anazingatia sana maokoto. Sio
Lakini dunia hii wewe.
Ah, wewe ukianza tunakushauri, wewe maushauri yenu tunakuchoka shoga yangu.
Haya, sawa.
Ndio hivyo. Yaani utakachoamua unajua kwenye maisha ukiamua chochote kile ni wewe.
Sawa, haina shida. Ah, basi tusifike mbali, mimi naenda zangu.
Ah, shoga yangu basi poa, tutakuwa tunatembeleana hivyo, nitakucheki baadaye kwenye simu.
Haya, poa.
Unajua tena umbea wetu.
Haya bwana, poa basi.
Haya poa shoga yangu.